Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika taifa la Algeria ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa taifa hili, ambapo ikumbukwe Algeria ni miongoni mwa taifa ambalo tumeweza kulishuhudia likitoka kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, michuano ambayo inaendelea pale nchini Ivory Coast, ambapo Algeria wao walikuwa katika kundi D, kundi ambalo lilikuwa likiundwa na timu ya taifa ya Angola, Burkina Faso na Mauritania na wenyewe Algeria. Sasa kilichoweza kujiri katika kundi hili, watu wengi waliweza kuipa nafasi kubwa Algeria kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, lakini timu hii ya taifa ya Algeria wameweza kuondoshwa wakiwa wamemaliza katika nafasi ya nne katika kundi ili D. Kwa hiyo timu ambazo zimeweza kufanikiwa kwenda robo fainali ni Angola, Burkina Faso na Mauritania, huku Algeria wakiweza kutolewa katika kufuzu hatua hiyo ya robo fainali. Fahamika Algeria waliweza kucheza mechi tatu. Katika mechi tatu ambazo waliweza kucheza Algeria, basi kwa upande mwingine wameweza kutoa sare michezo miwili dhidi ya Algeria na Burkina Faso, huku Algeria wakiweka matumaini kwamba wangeweza kupata ushindi dhidi ya Mauritania na kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Lakini cha kushangaza zaidi, Mauritania ambaye alionekana underdog waliweza kuifunga timu ya taifa ya Algeria, na mara baada ya Algeria kuweza kutolewa katika michuano hii mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, basi fahamu kocha wa timu hiyo ya taifa ya Algeria Djamel Belmadi aliweza kufukuzwa kazi kwa sababu kocha huyu ifahamike, imeonekana hakuweza kutengeneza kikosi kizuri ambacho kingeweza kuleta ushindani. Na ikumbuke kocha huyu alishawahi kuipa timu ya taifa ya Algeria AFCON kwa mwaka 2019. Kwa hiyo tunashuhudia shirikisho la soka la pale nchini Algeria limeweza kumfuta kazi kocha huyu Djamel Belmadi kwa sababu ya kushindwa kuivusha timu ya taifa ya Algeria katika michuano hii ya AFCON kwenda robo fainali. Sasa habari za uhakika kutoka nchini Algeria zinasema kwamba kocha wa klabu ya soka ya Simba Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria, ni miongoni mwa makocha ambao wanapewa nafasi kubwa ya kwenda kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Algeria. Fahamu kocha Benchikha anatajwa kutokana na mafanikio aliyopata akiwa na USM Alger mwaka jana kwa kuwapa kombe lile la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau kocha huyu Benchikha aliweza kuwapa USM Alger kombe lile la Super Cup. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kocha huyu kwa sasa anatajwa kwenda kuirithi nafasi ya Djamel Belmadi ambaye ameweza kufukuzwa. Sababu za timu ya taifa ya Algeria kumuhitaji kocha huyu Benchikha ni kutokana na uwezo mkubwa ambao aliuonyesha na mafanikio makubwa ambayo kocha huyu aliweza kuyapata akiwa na USM Alger. Kwa hiyo chama cha soka cha nchini Algeria kimeona sasa ni muda wa kumpa kazi kocha huyu Abdelhak Benchikha. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba Benchikha kwa sasa Simba wanamuhitaji, ndio maana waliweza kumpa maamuzi afanye mwenyewe kuweza kusajili wachezaji wazuri na waliweza kumwachia bila kumwingilia. Hii ni kutokana na Simba kuwa na future na kocha huyu. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba huenda uongozi wa Simba ukagoma kumtoa kocha huyu kwa sababu chama cha soka cha Algeria kimeonyesha nia ya kumtaka kocha huyu. Lakini taarifa za ndani ni kwamba hata Benchikha mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba amesikia hizo stories za kwamba chama cha soka cha Algeria kinamuhitaji, lakini yeye kwa sasa malengo yake ni kuendelea kusalia Simba na kuweza kuitengeneza Simba ambayo itakwenda kuleta ushindani mkubwa katika bara hili la Afrika, akiamini katika uwezo wa wachezaji ambao wapo kwa sasa katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kocha huyu Benchikha naye bado malengo yake ni kubakia ndani ya Simba Sports Club mpaka pale ambapo ataona amemaliza ile kazi ambayo imemleta. Lakini ndio hivyo, chama cha soka tunafahamu vyote vina nguvu. Kwa hiyo huenda wakatumia fedha nyingi kuweza kumshawishi kocha huyu ajiunge na timu ya taifa ya Algeria, kwa sababu ni mzao wa pale Algeria, na chama hicho cha soka wanaamini mafanikio ambayo ameweza kuyapata na USM Alger ndani ya mwaka jana 2023, basi moja kwa moja Atakwenda kuifanya Algeria kuwa bora akiwa ni mzawa. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho chama cha soka cha Algeria kimekifanya kumuhitaji kocha Abdelhak Benchikha ambaye kwa sasa anakinua kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwanafamilia wa michezo, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.